Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa mtu yoyote labda let's say, by the way, juzi kati tulikusikia ulisema kwamba now you single, sio? Labda kuna support yoyote ambayo labda unaipata labda kutoka kwa mtu fulani kwenye biashara yako?
Hapana, hii biashara it's all me. Yaani hii ni jasho langu kabisa, nimepambana. Yes, nimepambana mpaka niko hapa. Yes.
Okay.
Na
Hamisa, kuna juzi kati hapa kama siku 5 zilizopita kuna picha yako umeipost ukaandika "Women like me don't just fall out of the sky." What's so special kwa Hamisa Mobetto mpaka mimi ukawa unasema kwamba yo man, huwezi kunipata mimi kirahisi rahisi hivi. Yaani kuwa mtu kama mimi hivi sio rahisi.
Maisha ni kujikubali. Yaani maisha ni kujikubali.
Brand.
Saying, sio hata kujibrand, ni kujikubali tu. Yaani katika maisha, katika uhalisia, inabidi ujifahamu wewe ni nani na ujiongezee max, kwa sababu usipojiamini wewe, usipojikubali wewe, basi kuna chances nyingi mtu mwingine hawezi kukubali katika aina hiyo. Kwa hiyo sio lazima upewe maua, saa nyingine unaweza kujipa maua mwenyewe.
Okay, wanasema ligi ya Tanzania inafanya vizuri sana lakini ligi haiwezi kuwa bora bila kuwa na wachezaji wakubwa kwa kimataifa.
Yes.
Na inasemekana Hamisa Mobetto ulitumika kwa namna moja ama nyingine kumbakisha moja kati ya wachezaji expensive sana nchini Tanzania, Aziz Ki. That's true.
Mbona umegeuka? Swali limekuwa gumu au zito?
Mnanichekesha kwenye kubakisha.
Maana ilikuwa vuta nikuvuta tukakuona uko naye.
Akem.
Alafu pia tuliona kuna hatujibu kwanza hili, hatujibu
Kwani lile silikuwa tangazo lile?
Comment pia yake Aziz Ki.
kwanza hili.
Eh?
Hatujibu kwanza hili hoja.
Kuna comment pia Aziz Ki alisema hawezi kwenda mahali.
Tulia kwanza, tujibu kwanza hili kwa kumbakisha. Ni kweli ulimbakisha?
Wewe umekuwa kama chanzo pia cha
Ulichangia kwa namna moja ama nyingine?
Lakini Misa si Simba huyu.
kumbakisha.
Wewe pale kwa kisha ligi ya Tanzania.
Huyu shabiki wa Simba.
Lakini pale ni ligi ya Tanzania.
Mimi mnanichekesha. Kumbakisha vipi sasa?
Eti.
Yaani wewe kwa namna moja ama nyingine, ukaribu wako wewe na Aziz Ki ulisababisha kwa namna moja ama nyingine design kama simu za engineer ziliita kwako.
Yeye naamini kwamba ana
Hebu tutumie sasa kihisia sasa.
Kusema kweli hakuna mtu ambaye alinifuata akasema ni mshawishi. Yes, lakini ni mchezaji mzuri sana na ni vizuri kama kabaki Tanzania.
Wewe kumshawishi. Hamisa, wewe kumshawishi?
Sio kama kushawishi jamani.
Yaani wewe kuambia kwamba jamani usiondoke jamani Aziz.
Hiyo nilimwambia.
Ulimwambia.
Nilimwambia asiondoke.
Wewe ulimshawishi.
Sasa ndo kushawishi.
Okay. Sasa maana naona pia uliandika pia sasa ungeondoka ingekuwaje? Yaani kwamba ungekuwa mpweke sana eh?
Hamisa njoo.
Hamisa gomba kama kutujibu jamani.
Ngoja kwanza nicheke.
Anjoo cheke tu hapa hapa, mbona fresh tu.
Mbona ulisema ungeondoka itakuwa maana mna ukaribu kiasi cha kwamba hata ule ukaribu wenu wa simu usingenoga bila kuonana.
Ila ningepanda ndege ningemfuata. Ila ni vizuri lakini kabaki.
What is special ambacho pia kinakufanya muwe close kiasi hiki? Kwa sababu unasema mpaka uko tayari hadi kupanda ndege.
Mwe mara
Ningepanda ndege yani ningemfuata kweli kabisa.
Kwa yani kitu gani ambacho kinakufanya uwe
He's a nice person, he's very kind, he's very loving. Yeah.
Hivi Roger, hivi Hamisa aniliu Aziz hajaoa?
Okay. Hana mke.
Hana.
Hana.
Andiko na mweza tu Roger
Haya, sawa ndugu zanguni katika imani.
Okay.
Hapo sasa tu muweze mkoona kidogo quality.
Tuzunguke. Okay. Mimi tegemea nitamkuta mamake Misa hapa.
Naomba nilinde. Ngoja
Mamangu, aka.
Eh. Kwa sababu ya kusupport mwanae.
Atakuja, lakini sasa
Sasa hapa
Siku nyingine tena tunakutana na Hamisa Mobetto. Leo hii tumekuja zetu huku Tandika na ana habari njema kwa wewe shabiki wake, lakini pia mtu ambaye umefuatilia maisha yake yote ya masuala ya mitindo na vitu vingine. So kuna habari njema kutoka Tandika. Mambo vipi Hamisa?
Poa.
Uko fresh wewe?
Niko salama kabisa.
Ni ngumu sana kumkuta Hamisa Mobetto amevaa hivi afu anazungumza na waandishi wa habari. Tumezoea tukimwona Hamisa akituita basi kuna namna fulani, kama sio suti basi ni vazi fulani hivi, so official fulani hivi. Why leo tumeitwa huku Tandika, lakini pia muonekano wako pia uliovaa.
Kwa sababu huwaga naendana na maudhui, naamini hivyo. Kwa hiyo ikitokea siku nyingine nikawaita kwenye jambo ambalo natakiwa kuvaa vingine, basi utanikuta nimevaa hivyo.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwanza Hamisa, hongera sana. Leo by the way tumeona kwenye mitandao yako ya kijamii umeposti kwamba umefungua duka jipya kutoka hapa Tandika, si ndio?
Yes.
Hongera sana. Kwanza tuambie kwa nini imekuwa Tandika labda isiwe sehemu nyingine? Tunafahamu pia main branch ya Mobeto Style iko Makumbusho, si ndio?
Yes.
Kwa nini imekuwa ni Tandika tofauti na sehemu zingine labda Makumbusho au somewhere?
Kwanza kabisa duka la Makumbusho liko pale pale. Kwa hiyo hii sasa hivi nimeongeza tu branch nyingine na nimeleta Tandika kwa sababu mimi nauza magauni kama haya nilovaa, na pia biashara yangu kubwa nyingine ni vitambaa, na huwa nauza jumla pamoja na rejareja. Kwa hiyo nimewaleta Tandika kwa sababu nina wateja wengi sana ambao wanaishi maeneo ya Tandika, tuseme Temeke kiujumla, let's say Mbagala, Tandika, kule Kijichi na vitu na sehemu nyingine Temeke kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwafikia karibu na mimi kwangu Tandika ninapafahamu kwa sababu mimi nimesoma huku. Yaani nimesoma huku, nimesoma hapo mbele tu hapo Tandika Sekondari. Kwa hiyo nikasema okay, ni muda mrefu sana nilikuwa nafikiria kwanza kufungua huku duka. Lakini sasa hivi ndio nimeona ni muda sahihi, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yes.
Sawa. Najua mfanya biashara yoyote akienda kufanya biashara somewhere lazima afanye research kidogo. Kwa wewe najua umekuja, umefanya research kweli mazingira haya kwamba biashara hii iko hivi na hivi na hivi na.
Yes, nimefanya research kama nilivyokuambia mimi nimesoma huku. Kwa hiyo ni huku mimi napafahamu na pia nina wateja wengi sana. Yaani kuna wateja wangu wengi walikuwa wanatoka huku Tandika wanakuja Makumbusho na wanasema, "Eh, ni Hamisa, huku ni mbali, yani huku ni mbali, sisi wengine kufika tufikirie na sisi Tandika." Kwa hiyo nikasema okay, nadhani sasa hivi ni muda sahihi. Yes, kwa hiyo I did my research na ndio maana niko katika hili jengo la Tandika Plaza kwa sababu kama mmeingia hapo chini mmeona kwamba majority ya biashara inayofanyika katika jengo hili ni vitambaa na kuna movement kubwa.
Sawa.
Yes.
Lakini pia nataka nifahamu, mwingine anaweza akawa anauoga kusema sawa ni vitambaa, jola pengine vipo na nini, lakini kwa sababu ni Hamisa Mobeto pengine tutatoa experience bei kubwa kuliko mazingira yaliyopo hapa Tandika. Bei ya bidhaa za Tandika inaenda sawa na bei za bidhaa zilizopo kule na zina range vipi?
Yes, bei ni bei ya Kitanzania kabisa, ni bei ya Mtanzania na ni bei ambayo naamini Mtanzania yote anaweza ku afford, na hata wakati nina duka moja tu kule Makumbusho, bei pia zilikuwa very affordable pamoja na duka kuwa maeneo yale. Na bei zangu hapa zinaanzia kwa mita, kwa kitambaa kwa mita 3500 mpaka 8000. Yaani kitambaa ghali kuliko vyote hapa ni 8000. Na kama kitambaa hichi nilichovaa hapa leo mmenikuta nimevaa, hichi ni 3500 kwa mita, ambapo hapa kwa mita 3 unapata kwa 10,000 tu.
Okay.
Kwa hiyo na nguo zangu zote hapa zinaanzia 30,000 mwisho nadhani 40. Kwa hiyo ni bei ambayo ni very affordable. Na kama mtu akikosa nguo atanunua kitambaa. Na nimeweka hivyo kwa sababu kuna watu wengine, kuna wateja wengine wanakuwa wamependa kitambaa lakini nguo iliyokuwepo labda wanataka kushona mshono mwingine. Kwa hiyo nimewapa kwamba ukitaka kitambaa utapata na ukitaka nguo pia utapata.
Okay.
Yes.
Hamisa, unaamini sana kwenye biashara ya mambo ya mavazi na si biashara zingine, kwa nini?
Yes. Hapana, naamini katika baadhi ya biashara. Ukitoa hii biashara kuna biashara yangu nyingine naifanya ila muijui. Huko mbele inshallah mtakuja kuifahamu. Kwa hiyo naamini katika biashara, lakini kila mtu anafanya biashara ili apate unafuu katika maisha. Sasa naamini. Kwa hiyo mimi hii kwangu mimi inanipa unafuu.
Una maintain vipi hii? Una duka Makumbusho, lakini pia same time una duka leo official unafungua Mobeto Style hapa na Tandika.
Tandika.
Then kuna vitu vingi sana ambavyo pia Hamisa unavifanya. Ratiba ikoje kwako? Kwa sababu najua sometimes pia wateja wako wanatamani pia kumkuta Hamisa hapa Tandika.
Yes, sasa hivi muda mwingi sana nitakuwa katika hili duka langu hapa Tandika kwa sababu ni duka ambalo ni jipya na watu wanabidi wanikute hapa. Kwa hiyo sasa hivi wateja zangu watanikuta hapa. Na kuhusu ratiba zangu, I've said this so many times, yani mimi vitu vyangu huwa napanga kabla, yani napanga muda mrefu sana nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona hichi hapa kimepangwa zaidi hata miezi 5.
Okay.
Yes. Kwa hiyo yani kwanza hili duka nilikuwa natakiwa kufungua kama miezi 2 iliyopita, lakini muda ukawa ratiba bado hazijakaa kama ninavyotaka. Yes.
Hamisa, tumekuwa tukizoea kuona mastaa wanapojaribu kuchagua aina za biashara za kufanya, Huwa unafanya biashara fulani hivi, tunazungumzia milioni, tunazungumzia 500,000, 100,000, laki ngapi, lakini nikiangalia series ya biashara zako ambazo unazitambulisha ni biashara ambazo zinamgusa mtu wa chini sana. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye soko haswa kwenye nyinyi mastaa, ukiangalia brand yako kusema jamani, Hamisa anauza kitambaa cha 3500 jamani, kweli? Wengine pengine inawafanya wasifanye hizi biashara ndogo ndogo. Unaongea nini pia na mastaa wenzako ambao pengine wanatamani kuja kuwa mpaka na mitaji labda milioni 100 ndio waweze kufanya biashara hizo ambazo ni expensive zaidi?
Kusema kweli mimi napenda huwa kujiongelea mimi mwenyewe kwa sababu naamini kitu gani kina work vizuri na mimi. Kwa kila mtu ana decisions, ana choices za maisha yake mwenyewe binafsi, na nadhani kila mtu anafanya ambacho anakiona yeye kiko bora katika upande wake. Kwa hiyo mimi hichi kwangu ndo nakiona sahihi, ndo naona kinachonifaa. Na mimi kwa sababu kwenye biashara yangu hii ya nguo na vitambaa, mimi napenda sana kupendeza maisha yangu yote. Yaani maisha yangu yote napenda sana kupendeza. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kumfanya mwanamke ajisikie vizuri, apendeze kwa bei ambayo ni affordable, kwa nini nisifanye hivyo? Yes.
Wengine wanasema kwamba Hamisa pengine kwa sababu ya maisha ambayo amepitia, maisha fulani kama Uswahilini fulani hivi, unajua, kwa kuna muda nakumbuka sehemu ambayo ametokea kujaribu kidogo nao waonekane kama yeye, waaminishwe kwamba hata wale wanaong'aa huko juu wanaweza kuvaa, wanavaa vitu vile vile ambavyo pengine sisi tunavaa. Ni kweli background yako kwa namna moja ama nyingine imekutengeneza kuwa Hamisa huyu wa sasa kwenye ulimwengu wa biashara?
Naweza nikasema kwamba what can I say? Naweza nikasema kwamba kama nilivyosema hapo awali, mimi napenda mwanamke apendeze. Mimi napenda kupendeza. Hata katika wakati ambao nilikuwa sijafika hapa nilipo, bado nilikuwa napendeza. Yaani nilikuwa napendeza, yani wallet yangu ilikuwa, pesa iliyokuwepo kwenye pochi kwa kipindi hicho na muonekano vilikuwa haviendani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kumpa tabasamu mwanamke na kufanya ajisikie vizuri, nitafanya katika uwezo wangu.
Okay.
Yes.
Sawa, umefungua duka lingine hapa Tandika. Tutarajie kufungua branch nyingine sehemu nyingine tofauti na hapa, labda matawi mengine ya Mobeto Style?
Kila kitu ni hatua, na mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea kama kitu hakijatendeka. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amekipanga kitakuwa, basi mtakiona na nitawaalika ndugu zangu ni waandishi wa habari mje.
Okay. Sawa.
Zile za watoto uliamua kuziachana nazo eh? Biashara watoto.
Yes, kwa sasa nilifunga. Kuna changamoto nilikutana nazo nikaona kwa muda huu wacha nifunge, lakini kwa inshallah huko mbele sijui, mwisho wa siku sijui Mwenyezi Mungu amepanga nini huko mbele. Kama kutakuwa kuna nafasi tena nitafungua tena.
Hivi kwa wewe jinsi ambavyo umefanya biashara sasa hivi na jina ambalo lipo kwenye upande wa fashion, hakuna mtu ambaye alitamani kutumia brand ya jina lako ili kufungua biashara? Yaani bwana Hamisa, nataka nitumie tu Mobeto Style, lakini mimi nitainvest Mwanza.
Itakuwa kama CEO, si ndio?
Wapo, lakini so far sijaona ambayo mimi inaniridhisha. Again, mimi nafanya kile ambacho naona bora kwangu. Yes. Kwa hiyo kama ikitokea siku labda deal ikaja ambayo kwangu mimi ikanifanya kidogo nitabasamu, naweza nikafikiria.
Okay.
Yes.
Hamisa, umeajiri watu wangapi hapa?
Watu wapo wengi wengi, sijahesabu.
Wanafika 20?
Sijahesabu. No, hawafiki 20 jamani. Wewe wapo nadhani zaidi ya 4.
Yaani nakuuliza hivyo kwa sababu tuna vijana wengi sana ambao pia labda pengine hawana ajira barabarani huko. Najua biashara yako hii inataka mafundi cherehani wanashona na nini, kuna watu wa kufanya delivery na nini, vitu kama hivyo. Ujiangalia pia kwenye hili?
Sasa unajua mimi kazi yangu always huwa inainua kijana mmoja ama binadamu mmoja kwenda katika kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kama mna historia ya mafundi zangu, mimi wakati nafanya kazi na Moboxa ilikuwa niliweza kuwapa mafundi wangu wawili pikipiki, na hiyo ilikuwa kwamba sio mshahara sio nini, yani niliwapa kama zawadi ili iweze kuwasaidia kwenye maisha. Na pia kwa hiyo mimi na watu wengi wanaonifanyia kazi, kama kule Makumbusho wapo wengi, mafundi wako wengi sana, kwa sababu mimi pia natengeneza nguo za maharusi, kitchen party na vitu vingine. Kwa huku pia nimeajiri vijana hao hao ambao walikuwa hawana ajira, sasa hivi wamepata ajira. Yes, kwenye mafundi tu bado hatujaajiri mafundi wengine, tumeleta tu fundi mmoja kutoka Makumbusho, bado nadhani baada ya wiki tutaweza kuongeza. Yes, lakini pia nafahamu mafundi, yani najua mafundi wanapatikana wapi, kwa sababu mimi nipo katika hii kazi kwa muda mrefu sana, nadhani zaidi ya miaka 5 sasa.
Okay.
Yes.
Sa let's skip kidogo, najua liko nje hapa.